Oh, nimetumia my own fare.
Babe, hizo messages ni za
Tulia kwanza wewe, tulia, usinikasirishe zaidi. Hiyo short imeandikwa hapo ni gani? Hmm? Hiyo short ni gani?
Usimpige. Usimpige.
Tulia kwanza, umalize kusoma message yote. Unajifanyanga mkora hapa. Mimi nakupenda, kumbe unaenda kunicheza cheza huko nje madam.
kuja.
Kuja tusikie.
Tulia tumalize kusoma hiyo. Nini kuja kuingilia ingilia hapa? Short, short.
Usimpige bro.
Short.
Usimpige. Kuja usikie kwanza.
Wewe pia wacha kusoma hizo vitu.
Mimi sinamsomea tu vitu ziko hapa.
Nyamaza wewe. Be quiet. Sikia. Unasikia wewe? Kuanzia leo hey, usiwahi simama mahali nimesimama wewe. Na usinifuate. Ukinifuata nitakufanya vibaya.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
I think ni couple hii. Design wameshikana hii. Hii si ya boyfriend, acha nione. Acha nijaribu. Ah, hii ni couple hii. This is couple. Excuse? Ni ajeni?
Poa sana.
Mko poa?
Poa poa.
Mi naitwa Thompson.
Yeah.
Mi ni content creator. Na mi ni content creator.
Wewe ni content creator.
Yeah, sorry, sorry, sorry.
Yeah, sorry.
Mi ni content creator na mi huwa nafanya kazi pale Pasta Show. Na kuna kitu tulikuwa tunafanya hapa hivi, nimeonea mkitokea huko hivyo nikaona mnaweza nisaidia.
Yeah. Uko unatakaje?
Sisi tulikuwa tunaomba support kidogo. Juu sisi pale YouTube tunakuanga pale na followers.
Yeah.
So tulikuwa tunaomba at least, juu nimeona hata mko na masimu, nilikuwa naomba tu subscription.
Yeah. Unajua ni ngumu siku hizi Kenya, ukora ni mingi sana ndugu yangu.
Ah, ni ukweli, lakini unaona at least mi ni mtu straightforward, nimekuja hadi nimejiintroduce.
Yeah.
Unajua ningekuwa mkora, ningekuwa nimekuja nikasnatch simu nikatoroka mbio, lakini for me ni mtu najiomba tu to my this channel ambayo inaitwa Pasta Show.
Yeah. Unataka tu subscribe Pasta Show.
Yeah. Unaweza subscribe kwa hiyo Pasta Show.
Unajua Nairobi
Unaingia tu YouTube utaiona.
ndio hii hapa hii.
Kuja hapo search the word Pastor, PASTA Show. Ndio hii. Kuja hapo na subscribe. So now tuko tu to 10,000 subscribers.
Yeah.
Yeah, so at least hiyo ndio kitu unajua ni kusapotiana ni rahisi, si ndio?
Hakuna shida bro, hakuna shida.
Si madam pia tu support.
Tunaelewa. Tunaelewa, hakuna shida.
Siwaambie madam pia tu support.
Ndio tumsaidia mama. Tumsaidia. Kwa hivyo kazi yenu ni ngumu sana.
Inaitwa Pasta Show. Hii kazi yetu unajua lazima tutafute subscribers.
Oh.
Then on top of that, hata hivi venye mmenisubscribia, mimi sitawaacha bure.
Eh. Eh. Kwa nini?
Na kwanga na
Guy, sina data, si labda nitaangalia kwa simu yake alafu
haina shida.
Sawa, wewe si tutabonga basi bro.
nitasubscribe baadaye.
Nitakuwa naacha ni hotspot.
Tutabonga sawa.
Naomba tu usaidizi bro. Bado naweza hotspot.
Tuko na
Ah, ni sawa.
bubu.
Unajua bado tunakuanga na kaofa.
Tumsupport tu.
Nasikia mnaitana babe. Bado tunakuanga na kaofa. Kwa hiyo channel yetu venye umeona kuna kuanga na ka video.
Ofa gani?
So hizo video tunafanyanga hivi, tunatafuta couple wenye wako loyal. Tunawazawadi ka 30,000. Na nimesikia mnaitana mababe, babe huwezi ita sister yako babe, ni mpenzi wako tu.
Unapatia couple 30,000.
30,000. So kama nyinyi hivi mkinijibu tu maswali kidogo zenye nikiwauliza, nawapatia ka 30,000 cash, nawapatia hapa hapa, si story ati yo kuja kesho
Na hiyo donda getaje? Ndajuaje bro? Unajua nimekwambia ni Nairobi bro.
bro, si nimekuonyesha
Hatuwezi tu ele. Unajua huyu ni Nairobi. Unajua tu mtu hawezi kuja from nowhere kama stranger.
eh?
Anakuja kukwambia ndakupatia hii subscribe, fanya hivi, ndajuaje wewe ni msee mjeni?
But simuona hata channel yetu umeona followers.
Haina shida lakini
Unajua mimi siwezi kudanganya na nimekupea hadi handles zangu.
So ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka kama mnaweza ongea na nyinyi kidogo.
Like na sisi.
Exactly. Juu nimesikia mkiitana babe.
But tunaenda mahali tunaweza chelewa.
Tuko na take bro. Watu tumekufanyia tu shughuli yako roho safi.
Nilikuwa naomba tu but kama ini nini sawa tu juu nilikuwa najiomba tu.
Ah, sawa babe, wacha tu tumsikize.
Sasa ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa naomba tu kama naweza ongea na nyinyi kidogo.
Ongea na sisi.
Tunakuanga na ka 30,000 yenye tunapeananga hapa. Only couple. Kama nyinyi ni bibi na bwana, tunawapatianga, tunaulizanga maswali kidogo, tunapeana 30,000.
Tuambie. Tuambie.
So kama mnaweza kuwa willing ya kupatia 30,000, mnaweza, ndio maana nilikuwa nasema tunaweza ongea kidogo.
Yeah. Unaje babe?
Ni sawa, haina shida.
Uko sawa?
Eh.
Uko poa?
Eh.
Sawa, tuambie basi.
Si tusimameni hapa tutoke kwa barabara ndio tusisumbuliwe na watu kupita pita. Si ndio? So venye nimewambia mimi ni content creator.
Yeah.
Na mahali kuna content creator lazima kukuwe na kakamera. So ukiangalia pale kuna kakamera pale lakini bado haijaanza kurecord.
Mbona mna shoot?
Mbona tu record bro?
I record, si nimekwambia haijaanza kurecord.
Kuja unatakaje na sisi ndugu?
Nimewambia
Kuja nini unataka na sisi? Yaani mpaka umetuleta mahali kuna kamera bro na huwezi tuambia.
ni bro, nimewambia
Unajua mtu ataka, unajua si kila mtu anataka kuchukuliwa na kamera.
ni ukweli.
Unaona?
That's why
Na sasa mbona hiyo ni heshima gani unaniletea ndugu yangu? Ama juu niko na mtu unaona nikaa tuwezi bishana ama.
mimi hata sitaki tubishane. That's why nimekuambia aje.
Babe jamani nini namsumbua shwari?
Babe, ni sawa tu, wacha tumsikize.
That's why mimi nimekuambia hatujaanza kurecord. I record mpaka ninyi mnipatie authorization that we can record you. Unajua pia mimi najua vizuri huwezi anza kurecord tu mtu kama hujamuuliza. That's why nimekuambia kuna kamera pale lakini hai record. So mpaka nyinyi wenyewe mniambie kama mko sawa ni sawa. Kama mko sawa then pia it's okay.
Unajua bro umenikosea sana lakini.
Nilikuwa
Hiyo ni unaniingizaje kwa kamera hivyo bro?
Babe, ni sawa, wacha tu tumsikize.
Huyu jamani ananiingizaje kwa kamera shwari?
Tusikie anasema, tusikie anasema nini.
kuna kitu uelewi bro.
Sawa.
Nimekuambia hii kamera hai record.
Haina maneno basi, ulikuwa unatakaje? Tuko na shughuli bro, bado hatuna time ya kuwaste.
Okay, hii kamera hai record. Mpaka si hapo ndo nataka nikushike.
Sawa.
Hai record mpaka we mwenyewe unipe authorization. Authorization inamaanisha unipatie kibali.
Sawa, basi maliza shughuli.
So tunaweza kurecord.
Ni sawa.
Iko sawa?
Ni sawa babe.
Sawa.
Unajua 30,000 lazima urecord.
Sawa basi, sawa.
Sawa, wamekubali bro.
Sawa, record.
Unaanza kurecord. So hii ni mic. At least ukiongea ule jamaa anaweza kukusikia.
Yeah.
Ule jamaa ako pale. Unajua tumeongea ndio hata nijue jina yako nikikupea pesa nijue natumia nani pesa. Nijue hii 30,000 inaendea nani. Si ndio? Venye mimi nimekwambia naitwa Thompson. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aleza. Alezabra, hiyo ndio jina yangu ya mtaani tu.
Alezabra.
Alezabra, yani mtaa tu niita hivyo sana sana.
Like jina yako ya ID yenye itatoa kwa ID pale tukituma do.
Hapo niite Evanso.
Evans.
Yeah.
Okay, na wewe?
Naitwa Faith.
Faith.
Mm.
So Evans na Faith.
Mm.
Ah, nyinyi bibi na bwana ama ni ile bado mna date?
We are married.
Huyu ni kila kitu kwangu bro.
Okay.
Huyu ni kila kitu kwangu, unaona? Eh, bana.
You are married.
I'm married.
Miaka ngapi kwa hii ndoa yenu?
Sasa ni 2 years kutoka tu Mariane na mama hapa. Na sijaona akiwa mwanamke mbaya kwa maisha yangu, unaona?
Okay.
Na mostly bado kuna vitu zenye nimeplan mi personal kumfanyia. Na hata zingine bado sijamshow. Mimi ni msee napenda bado nifanye kitu style sijakuambia, yani mupenda surprise. But ni dem nampenda sana. Si kama ule wangu wa first.
Oh, ulikuwa na bibi first ama dem first?
Ni dem tu kudate date, lakini unapata mostly hakuwa ananipea more time.
Kwani alikufanyia nini hiyo kaamua yenye huyu afanye? Yenye huyu ana
Kitu ya kwanza unapata, unajua in relationship ama in marriage lazima ukeep time. Lazima upe partner wako time. Sawa? So utapata kuna demu na date na yeye, hata kukupigia, hata kukutext, ukimpigia na kata simu, unamtumia dondo anakupigia. Yaani saa zile uko na mashida umuoni, unaona? So for me hiyo relationship ilinishinda, unaona? Na nilikuwa nasema nataka another relationship yenye itani make ni feel poa. Na mostly kutoka nipate ushore. Manze nimetulia heart bro.
Okay.
Eh, this my every.
What made you see that this is the best person mwenye nilikuwa naangojea? Nini ilikufanya ukaona ukafeel hivyo?
Kitu ilifanya ni feel hivyo ni zile times zenye sikukuwa napatiwa. Zile struggle nilikuwa napitia kwa another relationship. Nilikuja nikapata ngoma mama ananipea zote.
Okay.
Huyu mama ni msee anaweza kuja, alikuwa anakuja hadi mtaa ka bado siko poa job bado haijaiva. Atakuja afue. Unaona? Nasikia umekujirudi kwa hao juu alikuwa na key. Nguo ziko kwa kamba. Sometime unapata food imepikwa na hujatoa do. Yaani kuna vitu alinifanyia zenye sikuona nimefanyiwa. So mi anytime nikiwa na do yangu pia unabaki na feel yani acha nitoe. Unaona, let me give it.
Okay. Like alikuwa anakusupport.
Huyu ni best lady. This best lady, unaona?
Okay.
Yeah.
Umesapotiwa sana, umesifiwa sana. How do you feel bwanako akikusifu hivyo mbele ya kamera?
I feel so loved. Yeah.
Any different between unaona kwake like venye ulikuwa maybe before na sasa hivi venye uko na yeye, do you see any different?
Yeah, I can say he's a nice guy. Like since ni meet, like life imekuwa tu poa. Like I get everything I want, everything I need. Ananifanyia tu kila kitu like yeah.
Okay. What made you love him?
Okay. Ameni support, like ameni support tu sana. We met in campus nikiwa kampo. So by the time alikuwa na graduate, so kuna hiyo dini akasaidia maparo kumalizana na hiyo ma school fee. Like he's just a supportive guy.
Okay.
Yeah.
So supportive.
Very.
Okay. Bro, for that 2 years, ushampeleka nyumbani ama bado unamficha ficha huku?
Yaje. Yeah.
Ni ile ya mtaa tu.
Unajua mostly unajua ukiwa Nairobi, mi kama unajua nimetoka West, nimetoka Western, unaona? So ukiwa huku Nairobi, hiyo distance ya kwenda Western kurudi unapata sometime ni hard, ndio unapata watu hiyo wapeleki ma watu wao ocha hivyo haraka. So mi kwetu ni ilibaki niende kwa one of my aunt, which ni sister ya mother. Na nikamwambia, "Ah, auntie, wewe ni kama mamangu. Na wewe na mamangu mlikuwa mnasikizana. So nikikuletea huyu msichana umu accept, mamangu atakubali." Na venye sina buda, ni mamadha ndio wako wawili. Ni simple kufanyika hivyo juu kuna madha wangu ocha real na kuna madha yangu nai sister ya mother. So nilikuwa niko na madha wawili ocha na Nairobi. So huyo ako Nairobi, si ndio nimwambie, na ali accept. Akaniambia, "Don't worry, ukijipanga tutaenda ocha. Lakini kwa sasa tumewachia blessing yenyu. Kwa wananijua." So nini ingine ningoje, bro?
Do you feel like your mama atafeel vibaya sana because hujampea the first priority? Unajua bibi ni mtu wa maana sana, at least kama ni yeye ameona wa kwanza.
Azi tuliongea na mamake hata the time tulikuwa tunaenda kwa the auntie, tuliongea na mamake kwanza.
Okay. Mama akakubali.
Yeah, she's fine.
So you are comfortable with that?
Yeah.
Okay. Many ladies outside here, they will say that it's very rare mimi mtu hawezi ni introduce kwa auntie yake na nikubali. Wewe nini ilifanya ukaona hata kama ameni introduce kwa auntie yake but ni sawa tu?
Okay, like aliniweka wazi. Unaona? Aliniambia like mom ako home. Sasa kusema kweli home ni far. So akaniambia kuna auntie na nikaongea na mamake kwa simu. Aka approve kila kitu and the mom was just okay. Niliona ananipenda venye anaongea. So tukaenda tu kwa auntie. Auntie pia nikaona ako sawa, like I was welcomed. So yeah.
Okay. What is the relationship between you na mamake? Walikukataa mwanzo mwanzo ama walisema tu, "Ah, hapo iko sawa, hapo ni kidole"?
Unajua sa madha yake ilikuwa ngumu sana akuja ingiane na mimi, unaona? Lakini kitu ilimstua ni alijiuliza, yani wewe kijana unaweza saidia msichana wangu amalize kampo tukisaidia na kumlipia.
Oh, umesaidiana kulipa fee.
Si nimekuambia udem akiwa third year, mimi ndio nilikuwa natoka kampo, mimi nilikuwa fourth year.
Una graduate.
So mimi hiyo saa alikuwa chuo, mimi nikihustle huku nje, si unaelewa? Nikipata kitu kidogo, daddy, acha tu nani amalize kampo akuwe na life poa pia, unaona?
Life poa, lakini ni wewe unamtaka. Unasema kwena life poa. Nataka kumwambia amalize haraka nimchukue.
Ah, musemanga hivi bro. Na hii kitu si secret. Once we mwanaume umeamua ku take something, hiyo kitu ichukue na roho yako moja. Kitu mbaya ni ati umechukua huyu dem, tena umekuja umechukua huyu Best yake umechukua ule. Unajua pia soul yako pia ina feel kuna something wrong with you. So ni vizuri Mungu akikupatia kitu moja na utulie nayo kitu moja. Imagine blessings you come, blessings you flow. Ni kitu nimeshuhudia. So inakuanga tu about trust, yani trust ya nini tu, unaona? Acheni story mob. Ushapata kenye mimi niko na kenye unataka, uko na kenye nataka. Ni ukweli mam, si ndio? So nishapata kenye nataka, si lazima niishie ati nitafute sijui demu huko nje ama niishie ni buy malaya. Tayari niko nao kwa nyumba.
Kweli.
Kitu ya maana kwangu niko nao kwa nyumba, na hiyo utamu bado ni same. Acha nikwambie, seti nikienda kwa demu mwingine apart from huyu, nda feel sijui utamu yake sijui ni kama ya New York ama wapi. Ni same tu, ni ile gear ni ile. So the best thing ni kutrustiana. Nikikupata tupendane na tu grow pamoja na to make it like that, unaona? So that's why mi napenda tu mtu wangu.
Unampenda kama nini? Unampenda kama nini?
Hiyo ndamwambia peke yake. Hiyo ndamwambia peke yake.
Wewe unampenda kama nini?
Nampenda like a good husband, a best friend, the love of my life. Like yeah, like I just love him so much.
What can you tell your husband at least in front of camera, the whole world ikishuhudia? What can you tell him?
Nampenda sana.
So mu appreciate appreciate. Hebu pia wewe rudisha mkono.
Oh.
Rudisha tu mkono pia wewe. Hebu mwambie mu appreciate. Ushai mu appreciate hata mbele ya kamera, mbele ya watu, Mbele ya simu, kamera ya simu ama kamera gani?
Nisham appreciate mara mob.
Kwa hii yetu yeye appreciate.
Aseme.
Si nikupe tu dakika tu, niwape tu dakika kidogo. At least appreciate your wife.
Yeah.
At least pia wewe umu appreciate, muonyeshe you love him. Sawa sawa? Mimi hata sitakaa hapo. Nataka nitoke juu nitashikwa na wivu. Nikae kando kidogo.
Niambie.
Hi babe. Hi Faith.
Hey.
How you doing?
Okay.
Yeah. This is my promise to you. And I made live in front of people that I love you so much and I will never leave you. You will always be on my side.
I love you too.
Forever.
Hapo ukipitizia hapo, hayo utaharibu. Ukipitizia hapo utafanya pia mimi nianze kuwa jealous. Ukipitizia hapo nitakuwa jealous.
Niwachie hapo ba.
So there is Kuja tu simame hapa hivi.
Imekuwa moment poa.
Nimeona hii mapenzi yenyu inafika 50 hii. Sasa iko 30. Inaelekea ifike 50.
Itafika 100.
Hii hadi mita ina
Itafika 100.
Okay.
Si mita tumia.
Okay. So kuna kitu huwa tunafanya bro. Kuna ndoa mingi sana zinavunjikanga venye umeniambia your first love. Uliona anakuwastia time because akupei time. Like maybe ukimpigia simu anakata, si ndio? Do you believe that inaweza fika mahali your wife, your lovely wife ifike mahali pia yeye ikuwe anakugeukia?
Mi kwangu mi siwezi sema naweza believe, lakini ikifika mahali kaa hapo ndakuja nikae mahali chini na niseme niko na kasoro, japo sasa sitakuwa mtu wa kawaida juu siwezi enda kwa two relationship na zote zikuwe mbaya. Hapo ni maybe mi niko na shida. So for me, I don't believe she can do that. I don't believe it.
If I may ask, kuna hii wimbo sijui kama unasikianga wimbo za Kenya. Do you love Kenyan music?
Yeah. I love Kenyan music. I love R&Bs. I love Nigerian music, Tanzania music.
Do you know There is this song that huwa inaimbwa Nairobi, ila nakupea
Let's say African music. Ananipea, akikuletea, anakuletea, tuna share,
sote ogopa sana mama. You know that song?
Nairobi, yule anakupea, akiwa ananipea, akikula fea, akuletea, fea, sote tuna share.
ananiletea, anakula Ogopa sana mama.
By the way, nishaisikia is a nice song na bado ilikuwa inani reflect yanga my first love girlfriend.
Do you know? Yeah. Okay. Okay.
Nikisikia nilikuwa namfikiria sana for what she did for me.
Okay. Okay.
But siku hizi nilimrelease kwa mind na kwa everything.
Okay. Uh-huh.
And I just want to love this chick, man.
Okay. So you know the reason why nimekukumbusha hiyo wimbo ni because of those people walikuwa wanajaribu just kudescribe Nairobi. The way Nairobi it is. Si ni kweli? Unajua bado kuna kwa na hii msemo anasemanga bibi ni wako wakati uko na yeye. Lakini wakati umeondoka si bibi wako. Bwana ni wako mkiwa na yeye. Akiondoka si bwana yako. Is there any chance umewahi shuku maybe your husband anaweza kuwa maybe ako na someone outside the marriage?
Sijawahi, like namtrust. Sijawahi mshuku. I trust him.
Unamwambia. Okay.
Yeah.
What about you? Have you ever suspected your wife maybe tu? Yeah, maybe kuna kale ka thought tu nadhani ai.
Hata before ongee sana, the answer is no.
Sijawahi.
Before ongee sana, Before
I love this. I love this relationship. So you trust yourself.
inafaa kuwa hivyo.
Nataka nihakikishe kitu. Ndio niwapei pesa. Hakuna haja niwapei 30,000 ikuwe ndio inaharibu ndoa yenu. Juu
Kuvuti kitu hapo unatupea 30,000.
ni kitu nawapea saa hii, by the way. I'm serious. So hii pesa, unajua hii pesa nataka niwapee saa hii.
Hey man.
Lakini naogopanga kupea mtu kitu moja, tunahakikishanga kitu. Juu hakuna haja tukupei pesa then uanze, unajua the moment akupei pesa na uko na gashungwa huko nje, uko na two side chick. Hii pesa utakula na bibi yako, hamtajijenga. Hii pesa utaanza kupea nani? Wale wasichana wenye wako nje ya ndoa. Si ni ukweli?
Really, babe?
By the way, hivyo ndio inakuanga. Obvious bwana wako akipata pesa na ako na side chicks. Si atakula na wewe ama atakula na side chick?
Kuna side chick?
Sina side chick, we.
So kuna kitu tunataka kuconfirm.
Usifanye tukosane yao.
Okay.
Tunataka kuconfirm kitu moja. Toa watu hapo. Tunataka kuconfirm kitu moja. You are hii venye mnanionyesha mapenzi yenyu ni mapenzi ya ukweli. You are not cheating, she's not cheating. Only that.
Yeah.
If tukisha confirm hiyo, mimi nawapatia that 30,000.
Okay.
Only that.
Okay.
The word siku hizi, the word unasikianga the word is cook.
For me kama ni kuconfirm yangu, I'm ready ni grow.
Saidie simu yako, nitolee password.
I'm ready.
Tolee pia password.
Kwani lazima nini simu?
Yeah, tunaangalianga simu.
Babe, kwani unitrust?
You to you Buddha, mada 30K babe, 30K.
Lazima muangalie simu.
Acha ujinga, si tuta acha.
Lakini babe, wacha hizo. Kwani lazima simu?
Kwani kuna kitu unaficha?
Babe, tuchukue 30, tuchukue tusikie, tuchukue 30,000 tuende nini kwa nini sasa?
Hakuna kitu naficha, but kwani lazima
Kama hakuna kitu unaficha, mbona unaogopa? Good one, I love this.
Tuchukue 30,000 yes, yeah.
Wow.
Tuchukue 30,000. Sio?
Wow. So, nataka niwatenganishe tu kidogo. Hii mapenzi yenyu inafanya nasikia wivu. Simama hii side, nisimame katikati yako sasa. Hivyo. Hii mapenzi yenyu inafanya nasikia vibaya sana. So, nikuuliza swali. Kwa hii simu yako, umesave bibi yako aje?
Mimi msave tu wife.
Wife. Hebu nipe namba zako 07
0791 229.
91. Achi hapo tu 9. Naona amekusave my lovely wife. Fundi amekusave. Unaongeanga na nani sana kwa hii simu?
Mostly ndaongea na madhangu ama tuongee na bro ya mama.
Okay. Mkiambiana nini? Kwani huyu akikosa huo unaambia brother yako?
Ni best friends, like ni marafiki.
Zi bro ni best friend, unajua bro yake, unajua wanaume mkishajuana utapata shughuli iko pale, lazima usitue ule mwingine.
Oh, twende shughuli.
So that's how we survive, man.
Okay. Ah. Mary, Mary, who is this Mary?
Mary.
Yeah.
Huyo ni kazini yangu anaishi pale Doni.
Okay.
Hata mama anamjua.
Unamjua?
Yeah.
Ni kazi yake ukweli. Unajua makazi ndio siku hizi na acha
Ni kazi yake ya ukweli namjua.
Namjua.
niangalie hiyo message tu nihakikishe.
Siwezi.
Unajua ma cousins? Hi cousins. Hiyo hii.
Mi kila kitu yangu mama anajua. Muko nimeweka right hivyo.
Naona hata mtakuwa na family gathering this Sunday. Naona nakwambia this Sunday tutakuwa na family gathering home, usikose.
Niliandikiwa hiyo message. Na pia niliweka hapo ndio mama aone.
Okay.
Unashika simu ya bwanako?
Sana.
Mara mob.
Usioni makosa yoyote. Hii simu iko very clean.
Yeah.
Very very clean. Hapo unaweza confirm.
Na wanaitumia
Babe, umenitrust.
Very clean. Hebu niweke tena password.
Babe, umenitrust.
Very very clean.
sana.
Kwambia
Ni nani umesave kwa hii, unaongeanga naye sana kwa hii simu yako? Hebu nione kwanza umesave aje bwanako. Umesave bwanako aje?
My love.
Unajua unaweza kaa na mtu na umeseviwa mtungi wa maji. Hebu jina namba 07 07
0757 29.
57. Achia hapo nimeona.
Oh.
Amekusave my love kweli. Sasa unaweza kaa na mtu na amekusave mtungi ya maji. Ni nani unapenda kuongea naye sana kwa hii simu?
Kazini yangu anaitwa Ble.
Ble. Sasa niangalie huwa Ble.
Na Daisy.
Ble. Okay. Kwa Ble. Wewe unashika hii simu?
Yeah?
Wewe unashika hii simu ya bibi yako?
Nashanga lakini si sana. Unajua pia
Mbona unataka kunisnatch simu? Umeniambia Ble ni nani?
Kazini yangu.
Unamjua?
Ble mimi simjui.
Babe, hujui kazini yangu anaitwa Ble?
Mgani?
Hujui Ble?
Ble mimi simjui. Hebu niambie ni mgani huyo?
Ni kazini yangu.
Unajua nimesearch the word kwa WhatsApp, nimeenda nikasearch the word uliniwacha hanging sikutosheka.
Hebu niambie.
Ikaleta hiyo Ble yenye ameniambia ni kazini yake. That's why unasikia nauliza Ble ni kazini yako.
Mimi Ble simjui bro.
Haya, acha tusome, tufungue messages. Muangalie juu anaweza snatch hii simu. Na muona anataka kuisnatch.
Tulia, tulia babe, tulia. Basi mama hapo kwanza, tulia, tulia. Acha maneno mob, sawa? So acha ngoja malize shughuli zake tujue ni aje.
Ah, babe, si unajua nakupenda.
Tutaenda tu. Acha malize shughuli zake. Zoa.
Sasa ni hata nichukue mic ndio nisome wale watu wasikie. Sikia. Mama tu hivyo jione, usiseme yo nasoma vitu zangu oh. Shida yako
Tulia kwanza wewe, ni nini? Si utulie kwanza. Unataka kuchukua simu ya nini? Si ungoje kwanza amalize shughuli yake.
Ah, babe, si unajua nakupenda.
Tulia amalize shughuli yake basi. Nini nakusumbua wewe? Siwezi kukatisiana. Siwezi kukatisiana.
sikiza. Shida yako ni moja. Nilikasirika sana because uliniacha nikiwa very hanging. Unaenda aje round moja alafu unamwaga then unachoka. Na saa hizo umenitoa huko kwetu kwote na hadi ukanilipia hadi fare for sure. Nimetumia my own fare.
Babe, hizo messages ni za
Tulia kwanza wewe, tulia, usinikasirishe zaidi. Hiyo shot imeandikwa hapo ni gani? Hmm? Hiyo shot ni gani?
Usimpige. Usimpige.
Tulia kwanza umalize kusoma message yote. Unajifanyanga mkora hapa. Mimi nakupenda kumbe unaenda kunicheza cheza huko nje madam.
kuja.
Kuja tusikie.
Tulia tumalize kusoma hiyo. Nini kuja kuingilia ingilia hapa? Short, short.
Usimpige bro.
Short.
Usimpige. Kuja usikie kwanza.
Wewe pia wacha kusoma hizo vitu.
Mimi sinamsomea tu vitu ziko hapa.
Nyamaza wewe. Be quiet.
Sikiza.
Endelea bro.
Wa huku nitumia hata fare nikatumia my own transport then na kam unanipea only one shot. What is that? Heri hata huyu mluya wangu. Akamwambia Blair akamwambia, so you want to compare me with another man? Mimi huwa sipendi kubit compared. Please, ni venye ulinidanganya we ni virgin and yet you are not virgin. Na feel nilikuwa naingia na feel tu na swim kwa nilikuwa na
Babe, si kitu unafikiria. Babe, si kitu
Acha
feel.
unafikiria.
kunishika wewe. Unashika nani wewe?
Usimpige.
Fei, unashika nani Fei? Nimekwambia enda ku tusizoeane manze. Usikaribie hapa kwanza Fei. Usikaribie hapa kwanza.
It's not what you think.
Nimekwambia ungoje na usikie wewe.
Na nyinyi pia mwache hiyo.
Wacha kwanza asome kwanza, wacha. Fei, nitakugonga Fei. Sitaki nitakupiga wewe. Naona unajua kuna umenifanyia na unanisumbua sumbua.
Usimpige.
Wacha kwanza asome hiyo message. Wacha asome hiyo message mimi nimalizane naye kwanza.
Fei, nitaacha upigwe. Nitaacha upigwe Fei.
Wacha asome hiyo message kwanza.
Mbona unasoma hizo messages?
Mbona hutaki asome?
Na nyinyi mtoe hizo kamera hapo.
Mbona hutaki asome? Mbona hutaki asome? Mbona hutaki asome?
Usimpige. Mwache tu, mwache kwanza.
Mbona hutaki asome? Wacha kwanza asome. Na usimame huko. Na usiniangalie angalie venye unafikiria wewe. Msichana kumbe ni ujinga tu umebeba kwa kichwa. Yaani short, unaenda kupeana short huko wewe.
Babe, it's not what you think.
Vitu zote nimekufanyia.
Ulikuwa umeambia huyu Blair you are virgin.
Sio hivyo.
Oh my, oh.
Ulikuwa umemwambia wewe ni virgin.
Bile ni kuzo wangu.
Jo hapa naona anamwambia uliniambia you are virgin, but venye nilikuwa naisikia nilikuwa na feel ni kama naogelea. So that's why hata niliishiwa na nguvu nikaenda one shot.
Fei. Fei, surely, Fei, surely, Fei. Surely, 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 Fei, surely. Are you sure?
Mwache hizo tabia zenu za kuharibia watu ndoa.
Wende tandike.
Are you sure, Fei? Are you sure? Are you sure, Fei?
Babe, sio hivyo.
Are you sure?
Babe, sio hivyo.
Bro, do hivi.
Babe, si unajua nakupenda.
Wewe nyamaza kwanza, unaongea na nani? Do hivi bro. Wewe asanti, tutaonana sawa?
Nisaidie mic yangu.
Tutabonga bro, tutabonga.
Babe.
Nisaidie mic yangu.
Hata kunifuata Fei. Hata kunifuata.
Babe, I can explain.
Achana na mimi Fei.
Babe, please.
Kuanzia leo usiwahi simama mali nimesimama, unasikia?
Babe, please.
Unasikia wewe? Kuanzia leo Fei, usiwahi simama mali nimesimama wewe. Na usinifuate. Ukinifuata nitakufanya vibaya. Unajua mimi sichezangi.
Babe, please, unajua nakupenda.
Ah, bro, hapana.
Unajua napenda, babe.
Ah, bro, hapana. Hapana bro, enda tu, enda tu.
Babe, please.
Fei.
Enda tu.
Achana mi Fei.
Enda tu, usinipige na mawe.
Achana mi Fei.
Ah, bro, hapana bro. Enda tu.
Ananifuatia?
Enda tu. Enda tu, achana mawe, acha.
Achana mi Fei, ndakuumiza.
Achana mawe, enda tu home. Enda tu. Ah, usirushe. Enda tu, enda tu bro. Enda tu, enda tu. Enda tu.
Wewe.
We.
Sasa mnaona vitu zenye mmefanya.
Nani amefanya? Kwani ni mimi nili Direct buka tu.
Usinifuate wewe.
Bro hapana. Director kata hiyo kitu. Bro hapana.
Usinifuate Fei.
Hapana bro. Hapana, enda tu home.
Wala.
Sasa mimi nimefanya. Si ni wewe ulienda ukasema uko virgin si umeniambia Blair ni kazini yako.
Sasa angalia vitu mmefanya.
Director kata hiyo video. He. Nafaa kuangalia watu na date. Tuna date mtu wa banki. Utashangaa. Kati hiyo kitu. He.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.